Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, vitendo vya ukatili vinaendelea kushamiri huku mtaani. Pamoja na kwamba sheria zina ukakasi mkubwa sana ambao unachukuliwa kwa wale ambao wanafanya vitendo vya ukatili, lakini bado tunaendelea kuona matukio ya ajabu ajabu yakiendelea kutokea. Hapa niko wilaya ya Ilemela, eneo moja ambalo liko karibu na barabara ya kwenda airport. Tuko na mwenyeji hapa ambaye ametupokea, atatuambia hapa ni wapi na nini haswa kilichotokea hapa, kwa nini tumefika hapa wakati huu. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Hebu niambie majina yako na nini haswa kimetokea eneo hili.
Mi kwa majina naitwa Sergeant Amani Haruna Mzee, mkuu wa polisi kiwanda cha ngozi cha Mwanza Tanneries. Huyu aliyofanya tukio ile ni mdogo wangu anaitwa Hasani Haruna Mzee.
Tukio gani?
La kumpiga huyu ambaye ni mkeo. Hapo awali walikuwa wanaishi Kiseke. Walivyokuwa wanaishi Kiseke mpaka pandokia vurugu za kila aina, wakapelekwa polisi kwenye kituo cha PPF. Walipopelekwa kituo cha PPF nikaa nimeongea kwamba na yule mkuu wa kituo cha PPF, kama vurugu zinazidi basi ngoja nimsogeze katika kiwanda cha ngozi cha Mwanza Tanneries kwa sababu mimi ndo naishi humo, ili aweze kukaa anatulia hapa. Wamekaa takriban ya miezi mitatu, lakini uhai wa jana kuna kiwanda cha madini hapo alimzuia asiuzi uji hapo. Sasa kuna walinzi wanalinda hapo.
Aliyekuwa anauza uji ni nani?
Alikuwa anauza uji ni mke wa mdogo wangu ambaye ndiye wewe. Sasa wale walinzi kama wazuia kwamba akisema bana, hao walinzi unapoenda kuuza uji hapo sihitaji, kwa sababu wana asili ya kutongoza wake za watu. Kwa hiyo sihitaji, nitatafuta mfanyakazi kwa ajili hao wanakwenda kuuza uji pale.
Haruna.
Ndio.
Okay, lakini Haruna, tumekuwa tukiona matukio makubwa makubwa kama haya, wanaume wanawapiga wanawake, mwisho wa siku wanaelewana, na sisi ambao tumetokea kuja kuwasaidia tunaanza kuonekana kama chawa fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Kwenye hili tukio la mdogo wako lilipotokea, nini haswa kilitokea na mpaka mdogo wako kukimbia? Wewe kama mkubwa, uliona nini au ulisikia nini?
Ndio. Mimi kama mkubwa, baada ya kutoka nje nilimkuta shemeji yangu kweli anavuja damu. Nikachukua hatua za kisheria kumzuia yule mdogo wangu na kumweka chini ya ulinzi atulie hapa. Baada ya kumwambia tulia hapa, usiku mzima wote tulikuwa hapa. Sasa ikaonekana kwamba wadogo mtu walitoa vile vitu na kuvipeleka nje ya geti ili vya dada yao ili aondoke waende Igombe.
Nje ya geti vitu vya nani?
Mimi nikamwambia, ambayo ni nyumbani kwao.
Igombe kwa nani?
Mimi nikamwambia mtakapoenda Igombe sio vizuri kwa sababu huyu ameumia, anatakiwa apate PO3 ili akatibiwe hospitalini kwa sababu hilo jeraha ni kubwa. Unaona? Basi baada ya kufanya hivyo mdogo wangu naye akaendelea kukaa hapa. Tumekaa mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi mdogo wangu akasema bana, mimi sasa hivi nataka niondoke niende kwenye kazi huko. Nikamwambia hapana, itakiwa uende kwenye kazi. Hebu rudi kwanza kwa sababu huyu kaumia. Kwa hiyo akawa ameongea na mke wake, walivyoongea na mke wake, mke wake akamwambia naenda kituo cha PPF. Alipoenda kwenye kituo cha PPF akapewa PO3 ili kwa ajili aende akatibiwe Buzuruga. Mimi nikaa nimetoa shilingi 10,000 niliyokuwa nayo mfukoni. Na afande wa PPF akawa amenipa arabi hapa kwa ajili ya kumtafuta huyu bwana mdogo.
Wakati huo vile vitu viko wapi?
Vitu ambavyo
Vimetolewa nje ili kuondoka.
alivirudisha ndani usiku leo, walikubaliana mtu na mume wake, wakakumbatiana, wakawa wakaelewana, walivyoelewana wakarudishana mpaka ndani na wakalala wote ndani. Au shemeji mtu alala sebuleni, wao wakarudi ndani mpaka asubuhi kwa kumetulia. Kwa hiyo walivyotulia wakawa walivyoelewana, basi asubuhi walivyoamka hao wawili ndio wakawa wameelekea kituo cha PPF kule.
Kwa hiyo baada ya kukatana mapanga, vitu vikatolewa nje ili mama aondoke kurudi kwao.
Ndio. Ili kurudi kwao.
Baadaye katika ile bembelezana wakaelewana, wakarudisha vitu ndani.
Wakaelewana wenyewe wawili. Wakarudisha vitu ndani.
Alafu sasa ikawaje tena bwana akakimbia?
Aha, yeye hakukimbia. Ile asubuhi tulikuwa naye hapa na yeye mwenyewe walikuwa wako pamoja. Nikamwambia shemeji, hii hali sio nzuri. Nilichokuwa nakuomba, inatakiwa twende hospitalini. Na huyu bwana mdogo twende pamoja wote hospitali. Huyu shemeji akasema kwamba hamna shemeji, wewe niachie mimi nani polisi, nitakwenda mimi mwenyewe, na wala ile jeraha langu sikuruhusu uioshe, liachie visi lilivyo. Mimi mwenyewe nitajua cha kufanya. Nikasema sasa ni jeraha kubwa. Basi ndio akawa amechukuana na mdogo wake, wakawa wameondoka wakaenda. Na tulivyofika kituo cha PPF, afande alimpigia yule bwana mdogo simu, akamwambia njoo kituo cha polisi. Akasema bana, hapana, mimi siwezi nikaja huko. Unaona? Kwa hiyo mimi ndio nilivyotoa shilingi 10,000 aende Buzuruga. Baada ya kwenda Buzuruga hospitalini ili tuendelee na shughuli zingine, yeye akarudi tena huku. Na ndio kuwaiteni nyinyi.
Kwa kweli haya mambo tunakutana nayo, lakini ni changamoto sana. Kuna tukio kubwa ambalo limetokea kule mkoa wa Arusha. Mwanamke ametobolewa jicho na kitu chenye ncha kali, lakini amevunjwa meno. Lakini pia hiyo mwanaume anatafutwa. Tunaona lina trend sana kwenye mtandao, lakini mwisho wa siku wanarudiana kwa sababu sisi hatuwezi kuingilia mapenzi yao, lakini vitendo vinavyofanyika vinaingia huku mtaani, vinaumiza wengi sana. Tumekutana na tukio moja Nyakato ambalo liliumiza watu kwa namna moja ama nyingine. Dada amepigwa kuliko huyu ambavyo ameumizwa. Tumemchukua tumempeleka kituo cha polisi, lakini alipokuja kutoka hospitali kuja kwenda kutoa ushahidi, akafika pale akasema mume wangu kunipiga, nimepigwa na vibaka. Kwa hiyo wanawake tusipoamka tutaendelea kufa siku baada ya siku.
Kuangalia uhai wako, ugombanie simu, utakuja kufa kwa ajili ya simu.
Yeye alikuwa anatafuta kupiga apate msaada sehemu.
Nikachukua ile simu, nilipochukua simu nikaingia nayo huku ndani. Nikamwambia shemeji subiria kwanza. Baadaye akasema bana nipe hiyo simu nitoe line. Nikachukua zile simu nikampa, akamwambia mke wangu njoo hapa. Alikuwa amelala pale akamnyanyua, wakakaa hapa. Walivyokaa hapa, mke wangu siendi, utaniacha peke yangu. Mimi nakuomba tuwe wote pamoja. Ngoja tu nitoe hizi line alafu nikurudishie simu yako. Akachomoa simu zile line. Alipochomoa line, sasa kwenye upande wa simu ndio sijui kama alimrudishia au kumrudishia, lakini niliwakabidhi wote hapa.
Okay.
Na hata wakati wanaletana kule walikuja wanasogeza. Yaani hapa ni kwamba tumeongea kwenye taarifa. Lakini nataka niwaambieni haizidi miezi 3 au 6 utashangaa wako hata kama sio hapa kwangu watahamia kwenye nyumba nyingine. Tuwakuta wako wote tena.
Mimi sirudi tena.
Hadi jamani ni maranga ni hivyo hivyo.
Sirudi tena, yani sirudi tena.
Na mimi nilikuwa napenda kwamba asirudi. Hata mimi nilikuwa kulingana na kipigo nilikuwa sipendi arudi.
Sirudi tena.
Kwa sababu hichi kipigo tumechoka wana ndugu.
Yaani hapa ni mwisho.
Aogopa mimi namtoa kule namleta hapa kwangu, labda nikafika kutakuwa amani. Sasa huku ndio imekuja kuwa zaidi.
Sasa kwa mwendo huu dada utakuja kufa.
Sirudi tena mimi.
Hayo anasema maneno tu.
Kwanza tutataka hii nia ya huyu madam tutaiona mahakamani.
Sasa shemeji anasema mnapigana hivi hivi mnarudiana, mnapigana hivi hivi mnarudiana.
Kwa sababu hii lazima tunalifikisha mahakamani na
Hawezi kwenda.
Mahakamani.
lazima uje kutoa ushahidi. Na wewe ni shahidi namba 1.
Ushahidi.
Maneno yako ndio ya kumfunga mumeo. Vinginevyo unaweza ukasema niliteleza tu nikaanguka, hamna kesi. Kwa wewe ndio useme.
Na wewe ndio unamfunga.
Ndio. Kilichotokea sisi wakati tunaajilizana na yule mwanamke amelazwa huku, humu kwenye hii nyumba kuna mchepuko. Kwa hiyo ikakatwa mapanga kalazwa huko, mchepuko huko huko. Na yeye anajua, mwanamke naye anajua, na damu zinamvuja. Lakini kitu kingine pia wanawake na sisi tuwe makini. Midomo yetu ndio inatuponza. Wanaume wanaongea maneno machache lakini yenye vitendo. Sisi tunaongea maneno mengi kama tape recorder.
Mengi.
Kwa hiyo unakuta mwanaume amemwambia labda kwa nini umefanya hivyo? Wewe utanifanya nini? Ameshachukua panga amegechi.
Kaya.
Hii kukatisha mdomo.
Aha, sasa dada Flora ipo hivi, wakati mnaelekea ipo hivi. Mimi nilizuia, nikasema hivi, nitakuruhusu uje hapa. Lakini nakuomba hapo kwenye kiwanda cha madini utafute mfanyakazi apeleke. Mke wangu nilivyomjua kwa nauza pamoja. Mpaka sasa hivi mke wangu hayupo, alichukua vitu akakimbia. Leo ni wiki hizi.
Tatu.
Kwa nini alikimbia?
Kwa yani na maana yeye baada ya kumzuia kuuza uji hapo, maana walikuwa yeye akienda kuuza kule, wakienda sokoni wanaenda wote na yeye, wanazunguka wanakwenda. Lakini mimi niliamua kupiga maumivu.
Ulimpiga?
Yani sikumgusa na tangu namuoa sijawahi kumpiga kofi.
Aliamua
Mm.
Tuna miaka 5 lakini sijawahi kumgusa hata kibao. Ila alivyonyanyua nilikuwa nimeenda huko chini. Simu aliyotumia ni ya huyu, ikanipigia. Halo wewe, uko wapi? Nikasema huyu mwanamke bwana anipigia simu ya shemeji, kuna nini? Mimi nikarudi. Kufika hapa mke wangu yuko wapi? Kuingia ndani na kutana amesomba nguo zake. Hajachukua vitu vyangu. Kachukua nguo zake akaondoka. Kwa hapa kuna migogoro tu iko mingi. Sio ingie tuna maumivu. Alichukua akasepa. Baada ya kuondoka ndio kesho yake tena yanaingia ya, unaona ya jana yameingia tena ya huyu.
Mungu
Kwa hiyo kwa kifupi hilo geti la kwenye madini lina shida.
Lina shida.
baya sana.
Kuna pale kuna walinzi wangapi?
Wapo utawakuta hapo mlangoni wapo karibia sina Fidifosi wako kule chini.
Wako hapo. Waharibifu hao.
Waharibifu ni hao wa ICGA sijui na nini. Wakipokea mishahara yao hawajui kama kuna nini, kumwaga tu.
Waharibifu kweli. Ni kumwaga. Kumwaga.
Na wanawake zetu tunawapenda, maana wasema ni kawaida tu
Wanalipwa mishahara mizuri.
Ni kawaida tu, si wakombozi hao, si kawaida.
300,000 250,000. Maana wasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Sio wake zetu tunajituma, tunapendezesha, kumkuta mwanamke amewaka. Sasa mlinzi akipokea mshahara wake angalie cha gharama. Mwanamke yuko lazi ampende mtu wa chips kuliko hata ile mnunulia gari ya siku moja. Unaona? Na ndio kinachotuumiza sisi.
Kweli.
Yaani mnakuta mimi napokea mshahara najituma kwa mke wangu alikuwa ni kijana mdogo kabisa. Nimemwona nimekaa naye hapa hatuna kelele.
Walivyoanza ya walinzi
Na tayari
Uji kumruhusu kwenda kuuza uji. Sikuwa nimekataa. Nikasema basi kwa sababu naye apate 200 200, ngoja nimweka, nikamwekea TV na kila kitu. Uji akipata anaweka kwenye kibubu chake. Sigusi mimi hata hii. Mimi nategemea mshahara wangu.
Lakini anataka mawala.
Lakini nilishangaa tu mke wangu ni kama vile alipata virubunishi fulani, akaondoka na nguo zake akasepa mpaka sasa hivi sijui.
au aliolewa na mlinzi?
Sijajua, inawezekana.
yote yanafanana.
Na ndio maana unaona hata bwana mdogo kila siku sitaki uuze uji humo.
Ndio anatetea sasa.
Na mke wako naye alikuwa mrembo kama huyu?
Kama vile mlikuwa mnafanana hivi.
Sijajua.
Kama vile mlikuwa mnafanana na mke wake.
Kwa hiyo mke wake ni mrembo.
Mrembo.
Yaweze
Maana mimi waga sibahatishagi kwenye kuchukua.
na una watoto naye? Una watoto?
Tujazana naye.
Umefunga naye ndoa?
Ndoa.
Ndoa Kiislamu kabisa, na hati ya ndoa alichukua, alikimbia na ya kwake, na tumejenga naye nyumba Buhongwa kule.
Na mimi namtoa masikio tu.
Kwa hiyo kwani huyu aliyekata mapanga alikuta ni picha za ngono za huyu mwanamke?
Alimuzuia. Hata yuko kwenye ndoa. Kwa mfano wewe mume wako anakuzuia. Wewe ni mwandishi wa habari. Fanya kazi zako. Unaacha kufanya kazi zako, kuna anakokuzuia ni unapopendelea kwenda, atakufanyaje? Sasa atakugesha na wewe.
Sasa na dada naye kwa nini anaweka picha za ngono kwenye simu yake?
Si ndio mtandao.
Siwezi hata mimi. Yaani ya.
Sasa hivi wanawake wengi wanavaa, unashangaa
Mwanamke dada. Dada.
Lazima zirekodiwe.
umekaa ukichukua simu kubwa unamshangaa mke wako tu yupo WhatsApp
Dada, dada, mwanamke anauma, sio siri, anauma.
Mke anauma.
Mke anauma.
ameshaingia.
Mimi nikutolea mali, nimegharamika labda milioni 5 au milioni 6. Nimefanya sherehe vizuri, umevaa shera. Leo nimekupendelesha hapa nilikuwa kwa kembamba.
Lakini brother, mbona sisi tunachepuka wanaume? Mbona
Lakini na nyie wanaume mbona mnachepuka?
Bro mwana yani hiyo tofautisha mwanamke na mwanaume.
Sisi mbona tuwakati mapanga?
Nyie mliumbwa kwa ajili yetu, unaona?
Na nyie
Lakini wewe mwanamke hujaumbiwa kuwa na wanaume watano.
subiri, na nyie mliumbwa kwa ajili ya wote.
Sisi tumeumbwa kwa ajili ya wote kwa kweli.
Kumbe. Kwa hiyo na mimi kwa hiyo wewe mme wangu, ngoja, wewe ndio mme wangu.
Hiyo inakupa tu nini? Ukiona mwanamke
Kwa hiyo mimi siumii. Mwanamke anauma, mume haumi.
Ukikuta paka mwanamume kuchukua jukumu la kukata mapanga, jua huyu mwanamume anakupenda, pili ana mchepuko, ana mchepuko.
Na mimi sina nguvu za kukata wewe mapanga.
Wanaume wengi wanaokata waume zao mapanga hawana michepuko, sitaki kukudanganya.
Ni kweli, ni kweli.
Tusifichane.
Kwamba
Mwanamume kukuta paka amekukata panga, hana mchepuko. Angekuwa na michepuko, angekuacha tu ufanye upumbavu wako, lakini kama hana mchepuko lazima ukate mapanga kwa sababu anakutegemea wewe.
Ni kweli.
Hata kama ni mimi dada yangu, nakulisha tako na nenepa, na kuvalisha unatembea barabarani ile kwa ajili yangu, kiatu nimenunua cha shilingi
lakini si mbona tuna ngoja.
Inatetemeka.
50,000, wewe 50,000. Sijui nimekuwekea nywele kama hizi. Alafu wewe nikute na mwanamume anakupa hela zangu tena unamuonga. Unajua wanawake ni wapumbavu, anachukua paka hela za ndani anaonga hawara.
Kweli.
Inauma hayumi?
Wewe unaitwa nani?
Elisha.
Elisha kabila gani wewe?
Mjita.
Mjita. Wajita wana hasira. Kweli.
Nikunenepesha hivi kweli, nikute na kibaka kibaka alafu amechoka. Hii yani Roshan anunua shilingi 20,000. Eti amekupa chips ya shilingi 2,000 wewe kumpa mapenzi. Mwili wako
Sasa lakini na wewe shemeji narudi kwako.
Ndio, ndio.
Lakini shemeji ngoja turudi nalo.
Ndio.
Katika kumalizia tumepiga piga story hapa. Mengine akaanza kufukunyuka kutoka chini kwamba ile simu ilikuwa na picha za ngono za mke wa mdogo wako na mchepuko wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe uliziona?
Kwa kweli mimi sijaziona. Hiyo ni kauli ya ambaye yaliyomjeruhi shemeji yangu, ndio alitamka hiyo kauli. Lakini nikasema bana, mimi hili swala linihusu. Ila kwa sababu shemeji anataka kunivunjia adabu, alionipa simu ni mdogo wangu, sogeeni wote hapa. Wakasogea pamoja na shemeji mtu mdogo wake, wote hapo wamekaa. Nikasema bana, simu hizi hapa, chukua simu mpe mkeo, ili sije kuonekana kwamba mimi nimevunja ndoa ya mtu.
Alivyo akachukua simu akafanyaje?
Akazichomoa zile laini, alivyozichomoa zile laini akaziweka mfukoni, akachukua simu akamrudishia shemeji. Lakini nilivyomuuliza shemeji anasema kumrudishia, aliiweka mfukoni akaondoka nayo.
Mambo ni makubwa, muda ni mdogo. Kwa hiyo sisi kama Nitetee Foundation hatuna la kuongeza hapa zaidi, tunaomba basi aweze kupata msaada, lakini pia jeshi la polisi tunaomba muweze kumtafuta aliyefanya kitendo hiki ili aweze kumhudumia pamoja na watoto wake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, sina la ziada.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.